Leo hii tupo katika kituo kikuu cha polisi traffic hapa Mtwara mjini, ambapo magari mbalimbali yamefika hapa. Kama mnavyoona, kuna magari ya shule, kuna wamiliki wa shule pamoja na patrons na matrons. Lengo kuu la ukaguzi huu ni kukagua kuona uzima wa magari ambayo yanabeba watoto wetu kuwapeleka na kuwatoa shuleni. Magari haya yamekaguliwa yote kama yanavyoonekana na wakaguzi wetu wa magari, lakini pia tumetoa elimu kwa wamiliki wa magari haya. Wamiliki wa magari tumewataka kwanza waajiri watu ambao wana sifa za kuendesha magari hayo, kwa maana kwamba wawe na leseni inayohusika, lakini pia watu wenyewe wanaoendesha hayo magari wawe ni madereva wawe wazoefu, na kwamba wafuate sheria zote za usalama barabarani kama zinavyotakiwa.
Tunakagua na kutoa elimu, na kama unavyojua tukishakagua gari tunamuelimisha dereva na huyo miliki, na lile gari ambalo linabainika kuwa na mapungufu tunamtaka aende arekebishe, alafu arudishe tulikague tena, tunaita reinspection, mpaka kuhakikisha kwamba linakuwa safi kabla ya kuanza muhula wa kubeba wanafunzi kwenda mashuleni. Ndio maana tumelifanya mapema kabla hawajaanza shule, ili tuweze kupata muda wa kutosha kama nilivyosema. Maana siku zote wanapokuwa kwenye mizunguko huwezi kuwaita ukawapata kwa muda mzuri. Watakuja kwa masaa mawili au lisali moja, anasema ratiba inataka twende kuchukua wanafunzi. Kwa hiyo tunakuwa hatuna muda mzuri. Lakini kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wamefunga, tunakuwa na muda mzuri wa kuwaelimisha vile vile na kukagua hayo magari kabla ya msimu rasmi wa wanafunzi haujaanza.
Kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu katika maeneo yetu hii wanakuwa salama, tumeweka utaratibu ambao tumekuwa tukiwaita wamiliki wa magari, madereva wa magari haya ya wanafunzi, lakini pia wale mamatron ambao wanakaa na wanafunzi wetu kwa ajili ya kupigana msasa ama ya kupeana elimu na kukumbushana mambo mawili matatu juu ya utaratibu ambao unatakiwa ufanyike pindi wanapokuwa kwenye magari hayo. Upande wa wamiliki tumewakumbusha kutengeneza magari yao kuwa mazima, kuhakikisha nao hayajazi watoto zaidi ya idadi ambayo imewekwa kisheria. Lakini kwa upande wa madereva nao pia tumewakumbusha juu ya utii wa sheria, kuhakikisha nao wanabeba idadi ambayo inahitajika kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu za usalama barabarani, lakini pia kufuata sheria zote za usalama barabarani ikiwemo kuto kuwajaza hawa wanafunzi zaidi ya idadi ambayo imewekwa.
Nipo hapa katika eneo hili la kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yamejikita katika ukaguzi wa magari ambayo yanatumika kuchukua wanafunzi majumbani na kuwapeleka shuleni na kutoa wanafunzi shuleni na kuwarudisha nyumbani. Mafunzo yalijikita katika faida ya kufanya ukaguzi wa magari wa kubeba watoto. Kwanza tumejua gari linapokuwa linakaguliwa kuna vitu vingi ambavyo inabidi viwe salama ili kulinda usalama wa mtoto na wote ambao watakupo katika ndani ya gari. Na tumepata mafunzo kutoka kwa wawezeshaji wetu. Na vile vile tumepata mafunzo kwa madereva, mamatron, lakini pia kwa wamiliki wa magari. Kwa kutokana na sheria ambayo ipo ya usalama barabarani, naamini kutokana na mafunzo haya kila kitu kitaenda sawa na kila mtu atajua sheria ambayo inatumika kwa usalama wa barabarani.
Siku ya leo tumekuja hapa kituoni kwa ajili ya ukaguzi wa magari na mafunzo kwa madereva kwa ajili ya ukumbusho pamoja na matroni. Kwa hiyo tunashukuru mafunzo yameenda sawa, yameenda salama. Pia yametujenga katika hali fulani. Kwa hiyo tunaomba haya mafunzo yaendelee kila siku. Haya mafunzo yanatubadilisha kwa kiasi fulani kwa sababu kila siku mtu anahitaji ukumbusho. Kwa hiyo kwa namna tunavyokumbushwa kwa kila siku namna ya kuzitumia sheria za barabarani pamoja huwa tunazijua, ila muda mwingine zinahitaji ukumbusho. Kwa hiyo anatusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwalinda watoto barabarani.